Nyie mnaodai natetea mabosi kwa sababu ni wateja wetu, wanatetea wateja wao, wanatetea ugali wao. Kwani nyie wadada mnaofanya kazi za ndani, mabosi ni nani kwenu? Au mabosi mnaowafanyia kazi wanawalipa mshahara, wanawapa hela, ni nani kwenu? Ni wateja wenu, kwa sababu nyie ndio mnaouza huduma, nao ni wateja wenu. Kwa hiyo mabosi ni wateja wetu wote, wadada na sisi Wadada Center. Sisi Wadada Center ni mameneja, tunafanya kazi katika level ya manager, tunawaelekeza, tunawasimamia kuhakikisha kwamba mnafanya majukumu yenu vizuri, lakini nyinyi sasa ndio mnaotekeleza yale majukumu. Nimetumia huo mfano mzuri ili uweze kueleweka. Maofisi mengi yana mameneja, na mameneja wanakuwa na mishahara mikubwa zaidi. Mameneja huwa wanalipwa posho kidogo imenona, lakini kuna wale wafanyakazi wa vitengo mbalimbali ambao kwenye hivyo vitengo wao wana direct ndio wanaofanya zile kazi, lakini meneja ana supervise, anasimamia, na meneja ndio analipwa zaidi. Kwa hiyo jamani, nachotaka kusema hawa mabosi ni wateja wetu. Yaani ni wateja, wewe dada, bosi ni mteja wako, ila hicho kitu ukijui, hasa kwa wale wadada ambao hamfanyi wajibu wenu vizuri, wadada mnaoendekeza viburi, ujeuri, na kulalamikia majukumu ambayo unatakiwa kuyafanya. Na mwingine amenichekesha kabisa na kunisikitisha kwamba yani hawa mabosi ambao hawataki kufanya kazi wafungwe maisha, yani kwamba dada amekuja tu kusaidia. Hapana, dada hujaenda kusaidia, kwa sababu bosi angekuwa anataka kuzifanya hizo kazi mwenyewe au ana huo muda angezifanya mwenyewe, wala wewe huhitaji kwenda, hahitaji kuleta mtu nyumbani kwake. Kwa hiyo pale ambapo bosi analeta mtu nyumbani kwake, manake ule muda ana mambo mengine ambayo anataka kutumia, na ndio maana anatoa hela yake ili akupe. Sasa cha ajabu ndio hicho kwamba wadada wengi hawaelewi hicho kitu, wanaishia kulalamika kwamba bosi sijui anisaidii majukumu. Hapana jamani, wadada mnaofanya kazi nyumbani, hiyo ni ajira yenu, hiyo ni kazi yenu. Bosi wako huko aliko naye ameajiriwa na majukumu yake anayafanya yeye. Hasemi sijui bosi wangu anisaidie au sijui bosi wangu afanye nini. Hapana, anawajibika kwa majukumu yake. Kwa hiyo naomba wadada muelewe, hii elimu nawapa ni ya gharama kubwa sana. Hamkufundishwa na wazazi wenu, hamkufundishwa kwenye jamii yenu, hamkufundishwa shuleni. Zaidi sana mlicho, yani by default wasichana wengi, nasema na narudia tena, wamejifunza kuwahudumia wanaume kwa chochote wanachokitaka. Yani mtoto wa kike yuko tayari, yani ana mbinu zote za kumtega mwanaume. Hiyo energy, hiyo nguvu unayoiweka huko, kwa nini usiiweke kwa bosi wako? Ukajua bosi wako anachohitaji ukampa, ukamfanyia vitu ambavyo mimi nazungumzia vya halali. Jamani, nyinyi mnanifahamu, japo mnalalamika tunatetea mabosi, tunatetea mabosi, tunawakandamiza wadada. Sio kweli. Mimi nawafundisha vitu ambavyo mlitakiwa mwe mnavifahamu mnapokuja kwenye ajira. Mnakuja kwenye ajira lakini hamjui maana ya ajira ni nini, hamjui mahusiano ya kazi, yani ya mfanyakazi na bosi wake, hamuyajui. Mambo yote mnayoingiza hapa ni ya ujinga ujinga tu. Sasa mimi kazi yangu hapa ninawafundisha, afu kwa bahati mbaya nawafundisha bure. Hicho ndio kitu ambacho kinanisikitisha sana, kusema ule ukweli. Na vitu vya bure huwaga havitiliwi maanani. Ndio maana elimu yote hii bado kuna mijitu mingine itaendelea kubaki hapo hapo, lakini ungekuwa umetoa hela yako ya kutosha, ukawa umenilipa hata 500,000, alafu nikakufundisha haya haya ninayokufundisha, yani ungeyafanyia kazi. Lakini kwa kuwa hujayalipia ndio hivyo, utayaacha, litaingilia huku, litatokea huku, na utaongea ushenzi, utaongea ujinga kabisa kwa elimu ambayo nimekupa kubwa ya thamani, ambayo hukuipata kwa wazazi wako, hukuipata shuleni, hukuipata kwenye jamii, zaidi ya wewe kama mtoto wa kike kufikiri kwamba mafanikio yako kwa mwanaume. Na ndio maana uko tayari, yani utashindwa kazi, utashindwa nini, lakini utashindwa kumtega mwanaume ili aweze kukupa mabakibaki tu. Yani maana sio hela hata ya maana. Sana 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 ndio hivyo, unaenda kujipa mizigo. Haya, waajiri jamani, kazi mnaiona eh? Ehe, hii kazi sio nyepesi hata kidogo. Na kwa wale ambao waajiri ambao mnadili na wadada ambao tunawaita ni traditional, poleni sana, kwa sababu kiukweli mimi, yani kwa uzoefu wetu, wanaoongoza kwa maajiri ambayo unatumia mtandao wa TikTok kule, nafikiri wadada kwenye TikTok wadada wako wengi, au wana prefer zaidi TikTok wadada wa kazi. Mabosi naona mko zaidi Instagram. So kule TikTok kule, yani comment nyingi ukiziangalia ni za wadada. Unaona wadada ambao ni traditional dadas ambao yani upeo wao ni mdogo, hata unapojaribu kuwaelimisha hawaelimiki. Hawaelimiki. Wao wanachong'ang'ana tu ni kwamba mabosi mna roho mbaya, mabosi mnatesa, mabosi nini, hizi kazi ni ngumu sana, azifu kwamba sisi ambao tumepiga hatua hatukupitia huo ugumu.
Nawaambia kila siku kazi za ndani mimi nimefanya, na kazi nyumba niliyofanya kazi za ndani, bosi wangu alikuwa anafuga kuku wa biashara, alikuwa na mabanda 5, kwenye kila banda lilikuwa na kuku 500. Na kila wiki tunauza kuku, tunaingiza vifaranga, tunauza kuku. Hiyo kazi nani angefanya? Simuoni dada yoyote katika wadada wanaokuja hapa Wadada Center sasa hivi wa kuweza kupambana na kazi kama hizo. Na bado kuna kufua, kuna kupika, kuna kuangalia mtoto. Lakini mimi nilizifanya hizo kazi bila hata kulalamika au kulialia, na mshahara wangu ulikuwa ni shilingi 5,000 tu. Lakini ninamshukuru Mungu kwamba niliweza kuvumilia, niliweza kustahimili na nikapata mtaji wangu, nikaendelea na maisha mengine. Kwa hiyo siwaambii au siwafundishi ambacho mimi sijakipitia. Ninachowafundisha nimekipitia, na nina uhakika watu wengi waliofanikiwa. Mtu yoyote ambaye amefika kwenye position anaweza kuweka dada wa kazi, anaweza kuajiri mtu mwingine, huyo kuna mahali alipita ambapo ni pagumu mpaka akaweza kujipata, akaweza kusimama. Sasa hivi hawa wadada, na sio tu wadada, hata vijana, tunaona vijana wetu wengi wana prefer kucheza kamari, wana prefer kukaa mavijiweni. Hiyo yote ni nini? Ni uvivu. Ni watu ambao hawataki kuanza padogo, kuanzia chini, kuanza kujijenga. Hawataki, wanataka mafanikio ya haraka. Na wasichana watakimbilia kwa wanaume. Atakimbia kazi, atakimbilia bwana. Matokeo yake anaenda kupachikwa mimba, anatelekezwa, anaanza tena kurudi. Mabosi mnajua, kuna wadada waliacha kazi kwa kiburi na ujeuri, sasa hivi wanawapigia simu wanataka kurudi na watoto wao. Washaenda kutundikwa watoto huko na hawana kazi, hawana biashara. Kwa hiyo kwa mabosi sasa niseme, unataka kupunguza hizi stress, tumeshawatengenezea madaraja ya wadada. Professional dada hana hizi stress unazoona za ma traditional hizi, hazipo. Yaani ni wachache wachache na wana vitu vidogo, na ukiwarekebisha wanarekebishika haraka sana. Professional dada, kwa sababu hizi ni taaluma zao. Watu waliosoma malezi ya watoto, waliosoma mapishi, waliosoma housekeeping. Yaani ni watu very proper. Mimi hao ndio nadili nao. Mimi traditional tena nyumbani kwangu hapana. Smart. Smart pia ni wadada ambao wana elimu, wana upeo kwa sababu wameenda shule, kwa sababu tu hamna ajira, ndio wanakuja huku. Ina maana ni watu ambao upeo wao ni mkubwa, ni rahisi kuwaelimisha, kuwaelewesha. Kwa hiyo mimi nawashauri professional mshahara wake 500,000. Smart mshahara wake ni 300,000. Okay, kama unatafuta hela, kwa nini uendelee kuhangaika na hizi stress zote za traditional? Traditional acha wahangaike watu ambao ndio na wao bado uwezo wao ni huko chini. Kwa hiyo huo ndio ushauri wetu, na hata watu ambao wanahitaji wadada kwetu, kwa kweli ushauri wetu namba 1, kwa sababu mtu anapopiga simu anahitaji dada ambaye atampa peace of mind nyumbani kwake. Hahitaji dada ambaye ataanza tena kukimbizana naye, labda tu awe ana shida za kipato. Kama una shida za kipato, basi yani ujue tu kwamba hawa traditional dada ni watu ambao upeo wao ni mdogo, kuwaelewesha ni kazi mpaka waje waelewe, sio leo. Labda upate wachache ambao ni exceptional kama mimi nilivyokuaga dada wa kazi za ndani. Ukiona nimefika hapa ujue mimi upeo wangu kuna namna uko vizuri, ni mwepesi kujifunza na nina njaa ya kufika mbali, kuendelea kupiga hatua kila siku. Lakini kwa hawa ambao ni wabishi, hawa ni wale watakaozunguka zunguka kwenye nyumba, warudi mtaani, anazunguka anarudi, anazunguka anarudi. Huyo sijui utamuelewesha na nini aweze kuelewa jamani. Kwa hiyo mabosi ya the minute tunawaita mabosi, kwanza tayari nyinyi mmejipata. Sasa kama umejipata, ya nini uhangaike na wadada ambao hawajielewi, hawajitambui? Why? Kwa nini usumbuke? Unaweka mtu nyumbani kwako hawezi kukupa the best service, huduma nzuri. Unatafuta hela za kazi gani? Ndio yale yale, tukirudi tena kwenye mila na tamaduni tulizozoea, watu wanatafuta hela wazirundike kwenye maakaunti yao, wanatafuta hela wajenge majumba, wanatafuta hela wanunue magari, lakini life experience ya kila siku yeye hana habari ya kuinvest. Yaani yeye yuko radhi apambane na mdada apika chakula kibovu, hajui kupika vizuri, hawezi kufanya usafi vizuri, hawezi kukaa na mtoto wako. Katika watoto wa sasa hivi mnawapeleka huko ma Cambridge, manini, ma international. Sasa mnamweka dada ambaye hata hawezi kuelewana, yani ana energy inayoendana na mtoto wako na swaga za mtoto wako. Kwa hiyo jamani, naomba niwasisitize na niwashauri, ushauri wetu tunao hapa ni ushauri wa $1 million kwamba weka, yani hizo stress zote ulizonazo ni rahisi sana, wekeza kwa mtu ambaye anajua nini maana ya kutoa huduma. Weka kwa professional dada, weka kwa smart dada, period. Ukienda traditional basi ni ile huna uwezo, utafanyaje? Ni sawa na watu ambao wanapeleka watoto wao Shule za elimu bure, kwani unafikiri hawataki kuwapeleka huko kwenye ma Cambridge? Wanataka sana, lakini ndio hivyo, hali imegoma. Basi kama una traditional ujue ndio hivyo ndugu yangu, ni changamoto.